Katikati ya jiji la Mwanza, wadau wa maendeleo wa sekta ya utalii wanakutana hapa katika ufunguzi wa jengo la kihistoria la nyumba ya GUNZERT baada ya ukarabati kukamilika, ikiwa ni jengo la zaidi ya miaka 100 iliyopita likitumika enzi za utawala wa Wajerumani. Msisitizo uliobainishwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mhandisi Robert Gabriel, ni vijana kuchangamkia fursa ya kuwepo kwa jengo hilo.
Jifunze lugha, ingia kwenye njia kuu. Mgeni akija unamwangalia namna gani huyu? Huyu nimwambie bonjour au guten Morgen. Sawa? Akiwa vipi ukiongea naye akikusikia tu unaondoka naye taratibu. Kimya kimya unaingiza dola mfukoni. Mwanza oye! Mwanza oye! Mwanza oye! Sio kulalamika, mambo mengine ni ujuzi, ni kuchukua hatua. Serikali imeweka mazingira yako sahihi.
Zaidi ya shilingi milioni 200 zimetolewa na serikali ya Ujerumani kukarabati jengo hilo. Meya wa mji wa Würzburg na meya wa jiji la Mwanza wanabainisha namna litakavyoongeza watalii na urafiki wa kweli baina ya miji hiyo miwili.
So our relationship is even now a little bit longer than the half of the life of this house, of this villa. And this little view in history shows also how the relationships have changed. When this building was built, there were not many thousand people living here. When we started our relationship, which was also an initiative of the DAHV a year before, which is Würzburg based, which started here its operation. We started our city twinship. Mwanza was much smaller, counting the inhabitants, than Würzburg. And now it's the second biggest city of Tanzania.
Kwa sisi wakazi wa Mwanza hakika tunao shauku kubwa kuona kwamba tunaendelea kulilinda jengo hili kwa wivu mkubwa, sababu ni moja ya hazina ambayo tumeachiwa na tutaendelea kuitunza katika vizazi ambavyo vinakuja.
Chuo cha Sauti ni miongoni mwa wadau waliofanikisha jengo hilo. Hapa wanaeleza fursa zitakazopatikana kwa wananchi.
Na sisi Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino tuko tayari kushiriki kamilifu katika kuhakikisha kwamba Mwanza inakuwa na taswira yake ya pekee katika kuinua utalii kanda ya Ziwa.
Lakini tulisema eneo hili litakuwa ni sehemu nzuri, itakuwa ni sehemu nzuri kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali kwa watalii ama kwa watafiti mbalimbali, kama hivyo tutakavyoenda kuanza kutafuta mambo mbalimbali yanayohusiana na vitu vilivyofanyika nyakati alipokuwepo mtawala yule wa Kijerumani eneo hili.
Linavutia utalii wa kitamaduni, likianza kuonyesha ile chachu ya utalii wa kitamaduni kwamba ni wa muhimu sana katika kipindi hiki, ili watu wanapokuja kutembelea Tanzania wanaona kwamba kumbe Tanzania haikujileta yenyewe, kulikuwa na watu ambao waliofanya mpaka historia ikawepo. Historia ni historia, iwe nzuri au iwe mbaya, inatukumbusha mambo yaliyotendeka kipindi hicho kwa faida ya nchi yetu na vizazi vyetu. Maana kuna watoto ambao wanasikia tu kulikuwa na GUNZERT House, leo wanaiona na watafika hapa mahali kuona ilikuwaje na alikuwa anakaa nani na hili jengo lilitumika kwa ajili ya nini.
Hajui. Kwa hiyo kama tunataka tuingie kwenye sekta ya utalii kwa Wajerumani ambao ni wazungu wanaosafiri kuliko makabila yote Ulaya, basi inabidi sasa watu wanaohusika na kuwapokea na kuwatembeza waje kwenye taasisi yetu waanze kujifunza hizi lugha za kitalii, za kwanza Kijerumani, lakini hata Kifaransa, Kitaliano, Kihispaniola, hata Kichina, kwa sababu mgeni usipompokea kwenye lugha yake hawezi akapenda kuja kwako, kwa sababu mgeni anakuja wakati anapokuwa likizo, hataki stress. Kwa hiyo anataka wewe umsemeshe kutokana na lugha yake na umfanyie kutokana na anavyopenda, kutokana na mila yake.
Utalii wa utamaduni umeelezwa una umuhimu mkubwa katika kukuza au kuendeleza historia.